Jamani, kijiji chetu kinazidi kuisha, mpaka na mwenyekiti katuacha.
Yaani mimi sijui kuna nini jamani. Kama ndo kwa hali hapana. Kwa kweli. Jamani.
Hapa nataka nitafute jambo. Mimi kama kamanda lazima nifanye kitu. Maba, karibu.
Sawa.
Maba. Afadhali Manamba umefika.
Mavuno. Mavuno.
Nani?
Michungu hapo, fungua.
Habari yako ndugu yangu?
Salama tu toka jana.
Safi tu za wewe.
Sio bwana.
Unajua Chungu? Mimi tangia lile timbwili la jana la yule mtoto niliamua kukimbilia zangu humu ndani kuja kujificha ndugu yangu, kujifungia kabisa.
Yaani jana karibu tutokea kale katoto. Mimi nilikimbilia kwa mwenyekiti nikizani ndio kwenye usalama. Ila nilichokikuta kinasikitisha.
Kwani ulikuta nini Chungu?
Mwenyekiti hatuko naye tena.
Semaje?
Maana ninaonekana wewe ndio kijana wa kwanza kufika msibani.
Ndio kamanda. Taarifa hizi mimi nimezipata kutoka kwa bibie. Alinipa hizi taarifa nilikuwa natoka shambani. Na nimefika nyumbani, sijakaa sana, ikabidi nielekee kuja huku.
Hapana, huyu sio kijana wa kwanza kufika hapa. Kuna kijana alikuja, sijui anaitwa Chungu. Alikuja lakini alikuwa ameghadhabika sana. Alikuja akachungulia kidogo na kuondoka. Bila sijajua ameelekea wapi.
Basi sawa. Haina shida. Karibu tuendelee na utaratibu mwingine wa kuweza kumstiri mwenyekiti wetu.
Haina shida kamanda. Mimi nadhani ngoja niwasubiri wenzangu wafike ili tuone kinachofuata ni nini.
Sawa.
Kamanda na mimi.
Huwezi kuamini.
Mwenyekiti huyu?
Mwenyekiti ndio.
Chungu. Kumbe kaka toto kapo serious eh?
Sawa.
Kanachokifanya kana maanisha eti?
Ndio hivyo. Mimi hapa nimekuja kukupitia twende msibani.
Nadhani watu wameshaanza kwenda sasa hivi.
Watu wanaenda ndio wako msibani sasa hivi.
Haka katoto katatumaliza jamani. Basi, acha mimi nichukue shati twende.
Fanya hivyo. Ndio tutakosa ugali na maharage. Chosha sana. Fanya haraka tuondoke babu.
Muhimu sana.
Manamba,
Ndio mwenyekiti.
nimekuita hapa kwa lengo moja tu,
Lengo gani hilo mwenyekiti?
ni kuhusu na vifo vinavyoendelea hapa kijijini, na lawama zote zinakuja kwa mwanao.
Mbona umeniita na usema una nguvu kuliko mimi? Nahisi baba yangu amekaribia kutufukuza na sijajua nifanye nini.
Ah, Nurat.
Pata nimekutana na wewe ndugu yangu. Maana nilikuwa naelekea kwako.
Kwangu? Basi twende.
Hapa hapa tu panatosha.
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Amna. Amna. Sasa sikiliza, nimetoka muda sio mrefu kwa rafiki zangu lakini sijawakuta. So nitaka nikuachie ujumbe alafu uje uwafikishie.
Ujumbe gani?
Baba yako wewe ni damu yake, hauna cha kumfanya, aka kutulia. Nikaa kwa kutolea kama ulivyosikia.
Ukiona basi waambie mimi nimesafiri, nimeelekea kijiji cha pili kwa bibi yangu.
Mbona ghafla?
Hata hivyo sitoki leo, nitatoka kesho ama kesho kutwa.
Kuona nataka kuniambia kwamba unasafiri utuache sisi peke yetu kwenye hiki kijiji, na wakati unajua kabisa kuwa hiki kijiji kina matatizo chungu mzima.
Hata hivyo naenda kurudi.
Ah, sawa, mimi ujumbe wako nitawafikishia.
Basi mimi naenda.
Ah, ulisema ni mgeni wangu bwana. Twende ukapata hata maji.
Hamna bana, nataka nikapike maana sasa hivi muda wa kula.
Basi sawa, au tuongozane wote, maana mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko huko.
Sawa.
Nura. Ehe. Na mabegi. Safari ya wapi? Kwanza habari za sasa. Shikamoo. Nurati, toka lini uanze kunisalimia? Na nakuona uko na mabegi. Unaelekea wapi?
Naelekea kwa bibi kijiji cha pili, naenda kuishi.
Kwa hiyo wewe umeona kijiji kimejaa matatizo, majanga tele. Umeamua kutukimbia, si ndio? Akufai kwa ziki ndio rafiki. Basi yuko rafiki yetu kabisa. Kwa hiyo ndo unatuacha kabisa na tutelekeza kwenye majanga.
Kiauni. Alafu ongeza pili sasa, yani hajui kinachoendelea wakati wewe huyo huyo mwana.
Huyo mwana mbona haongei? Shida ni nini?
Haki ya Mungu, moyo uliuponza kichwa na mdomo uliuponza moyo. Na safari hii nisipoangalia mdomo utaniponza. Baki salama, mimi naenda.
Wakati huyo mwana sina.
Manamba,
Ndio mwenyekiti.
nimekuita hapa kwa lengo moja tu,
Lengo gani hilo mwenyekiti?
ni kuhusu na vifo vinavyoendelea hapa kijijini, na lawama zote zinakuja kwa mwanao.
Mwenyekiti, hapo mwanangu anahusikaje? Wakati mwanangu nimeishi naye, sijai kuona anafanya tukio la aina yoyote, wala sijai kumuona sehemu yote kafanya jambo baya. Inawezekanaje mwanangu?
Ina maana Manamba, unataka kujifanya haujui? Najua unajua vizuri sana. Alafu ukiangalia wewe zamani ulikuwa hauna shida yoyote, lakini ulipozaa yule mtoto ameleta tatizo kwenye kijiji chetu. Sikiliza nikwambie kitu, mimi nimekuita kwa ushauri tu. Hamisha yule mtoto mpeleke kijiji kingine, ili mambo mengine yaendelee. Wanakijiji watakuua pia na familia yako kwa ujumla. Hapa wanakijiji wana hasira vibaya mno.
Manamba, siku zote wahenga wanasema ujumbe hauawi. Hapa nilipo nina ujumbe wako.
Sawa, una ujumbe wangu, na huo ujumbe umetoka kwa nani?
Ujumbe huu umetoka kwa mwenyekiti. Ametuma kwamba mwenyekiti kanituma. Mbona maneno aliyokwambia huyatekelezi? Manamba, Manamba, elewa wewe umezaliwa katika kwenye kijiji hichi, na kwenye ukuaji wako wote kukutana na tatizo lolote.
Hujawahi
Angalia, mlipompata mtoto, matatizo ndio yameanzia hapo,
Hapana, mbona kama vile haya matukio ya mwenyekiti aliyoniambia na maneno yake yana kweli ndani yake. Na mbona baada ya kamanda kufika kwangu mtoto alitoweka ghafla? Alienda wapi? Na kifo cha mwenyekiti mbona kimekuwa ghafla sana? Watu hawezi kuongea maneno ya bure tu, hapa kutakuwa na kitu. Hapana, ninachokiona hapa, wacha nichukue maamuzi sahihi. Ninaenda kukatimua. Kama kakikasirika, basi na mimi kaniue tu.
Mwanangu jana si nimebeti mwanangu, mchekaka wangu hata sielewi, Real Madrid akapigwa afu na timu moja bado mechi moja ilibaki, afu simu yangu ikawa imezima nikapeleka chaji.
Kwa naomba unisaidie simu yako niangalie kidogo mkeka wangu mwanangu.
Angalia kidogo mwanangu.
Kidogo tu ndani ya saa, yani dakika 2 tu mwanangu nashiki mkeka wangu.
Lakini mwanangu chaji zingatia mwanangu, si unajua tena.
Hamna mwanangu, so chaji, mimi siwezi maliza simu yako chaji mwanangu. Huyu naye vipi?
Nani huyo?
Huyu.
Mwanangu?
Mwanangu eti namuona. Amepatwa na nini?
Sijajua.
Manaba, Manaba, Manaba.
Vipi?
Vipi?
Huyu naye vipi huyu?
Eh? Huyu naye kapatwa na nini huyu?
Sijajua.
Bwana familia yenyewe waga ni kivuruge kila siku kesi. Naona ameshaanza.
Huenda matatizo yao yameanza.
Wameshazinguana hawa.
Achana naye, tuendelee na mambo yetu.
Tuendelee na mambo yetu.
Nyi wapumbavu. Nasemaje? Sitaki kuona mtu aina yoyote hapa kwangu. Toka nje.
Kwani kuna tatizo gani mume wangu?
Unataka kujua kuna tatizo gani ili kusaidia nini? Nje. Ah, hatuelewani kumbe.
Mume wangu.
Sikia niwaambie kitu kimoja. Mimi hapa kijijini sijai kukimbiwa na mtu aina yoyote. Wala sijai kuchukiwa na mtu aina yoyote. Mimi nimekuwa kukimbiwa. Kwani mimi nimekuwa mnyama?
Kwani mume wangu kuna tatizo gani?
Unataka kujua kuna tatizo gani ikusaidie nini? Wewe kwanza shika.
Kwani kuna tatizo gani?
Ah, hutaki kunielewa?
Tatizo gani?
Mimi. Sasa nikwambie kitu sawa? Naweza nikakuua wewe, naweza nikakuua sawa? Tena wewe. Wewe katoto wewe. Wewe.
Mume wangu nisikilize basi, naenda wapi mimi na mtoto? Naomba unisamehe.
Nasemaje? Sitaki niandike story ya kuwa mtu katika hiki kijiji. Ile kama nataka niandike hiyo story. Yameenda kunibishia. Ah, nikusikiza kwa lipi? Unataka nikusikize kwa lipi?
Mume wangu, naomba sasa mimi sielewi hata kosa langu liko wapi, natufukuza na mabegi saizi na mtoto. Mimi naenda wapi na mtoto saizi?
Kwani mmezaliwa hapa? Sikia nikwambie, sitaki nikupige kwa ngumi sawa? Sitaki nikupige kwa ngumi. Kama nataka niandike story ya kuwa mtu hapa kijijini, enda kunibishia. Wewe, sikia, wewe siwezi kupiga kwa kichwa. Nakukata kichwa sasa hivi. Nakukata kichwa sasa hivi. Wewe. Nakukata kichwa sasa hivi. Ah, hutaki kunielewa. Nakukata kichwa. Wewe. Sitaki kuona hapa kwangu tena. Kuona. Kata kata. Muone. Paka shume. Yaani usiniangalie. Sura yangu na roho yangu iko hivyo hivyo. Yaani nina roho mbaya kama sura yangu.